الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran ya Surat Rum. Tumefika aya ya 30 na bado tunaendelea, tunamalizia faaqim wajhaka lidini hanifan. Inshallah tukhtimisha leo faaqim wajhaka lidini hanifa, halafu tunaendelea fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Tukasema kwamba Allah Ta'ala bayyana lana kullama nati wa ma nadhar. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia katika aya hii na mingineo, katubainishia kila kitu cha kufanya na kitu cha kuacha. Mahma kana al-amr wa mahma kana al-'arshu wal-hub, kama itakavyokuwa, maana yake kuvutika na kitu au kupenda kitu. Ikiwa unapenda kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala kakukataza, usiingie mambo haya kabisa, ikiwa kidogo au kikubwa, tahadhari na mambo haya. Manati wa manadhar, Allah Subhanahu wa Ta'ala katubainishia kila kitu. Fahuwa lam yakilna ila ahwaina, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutupeleka mahala pa kufata matamanio yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutupeleka mahala tufuate matamanio yetu. Matamanio ikipenda kitu wewe ufanye, hapana. Wa shahwatina, na shahwa, maana hawa na shahwa ni kitu kimoja, isipokuwa Kiarabu na ile kwa kubwa tu ina utofauti ambaye dika ndani ya utakuta vitu vile vitatu vinafanana. Ukitafutia tafsiri ya Kiswahili ni tafsiri ile ile, hamna Kiswahili kwa lazima labda tena utie sharhi namna ya kumfahamisha mtu afahamu, lakini tutasema ndani ya hawa matamanio na shahwa pia. Haya, twende hivi matamanio, unafahamu? Wa inma sharaa lana dinan, Mwenyezi Mungu katuwekea dini, katupa dini tufuate, ni sharia hasa, natabihu, tuifuate, si tufuate matamanio na shahwa. Walau tarakna bighairi dinin natafarraqat bina alahwa shi'an, laiti kama katuacha sisi bila dini kutudhibiti, basi ndio kuwa mafarikiano makubwa na ugomvi mkubwa na ikhtilafu kubwa na watu watauana na hakuna maisha ya usalama. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa dini sisi, lazima tufuate hii dini lidini. Ha, faqim nini? Faqim wajhaka liddin. Fala nastaqimu ala tariqin wahidin abadan, hatuwezi kusimama na njia moja hata siku moja, lazima tutakuwa Shia. Maanake njia mbalimbali. Lianna hadhihi alahwa jawadhib, kwa sababu matamanio inavuta, inamvuta mtu hatari sana, inamvuta mtu hata akiwa ana madaraka gani au ana cheo gani, inamvuta tu. Hawa ni hatari, inamvuta hata ikiwa ni rais, we kila kitu amri iko chini yako na unatoa na huna shida yote, lakini ahwa ina nguvu, itakuvuta pahali pengine, utaacha ile cheo chako ile, kwa hukijui urais, hujui, hufahamu kitu chochote. Au ikiwa mtu ni tajiri, ana mali, ana Mwenyezi Mungu kampa uwezo, kitu chochote anachokitaka anakipata, lakini ile hawa jadhab itakuvuta, itakutoa pale. Na hata ikiwa na wake wanne, unafahamu, na siku nyingine huwatimizii wote, lakini itakuvuta watu wanawake wale, hata ikiwa na uzuri namna gani, utavutika na chafu kabisa, uvuni hulani. Hawa ni jadhab, ni hatari sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wasalam. Ila kulli wajha, itakuvuta pande wote, kila mahala. Siku nyingine utakwenda mahala pa asfal safilin, pahala pachafu kabisa. Wala yanqudhuna minha ghaira ad-din, haiwezi kutuokoa na uvutaji huu isipokuwa dini peke yake. Dini tu peke yake, tukimbilia dini, hakuna pahali pa kukimbilia. Na ndivyo aliposema, na ndio sababu ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala, faaqim wajhaka lid-dini, simamisha uso. Maana ya uso, maana dhikr al-ba'd iradatu al-kull, unataja baadhi ya kiungo binadamu kitukufu, lakini uso ina buruta mwili mzima. Sija kasema tena kutafuta njia nyingine ya kupenya, hapana pa kupenya. Lidini, lidini. Faqim wajhaka lid-dini hanifan. Fallahu ta'ala bayyana lana kulla ma na'ti wa ma nadhar, thumma akkada hadha al-ittijah ila ad-din, kuitilia nguvu hii dini kwa kusema hanifan. Na jana tulizungumzia maana ya hanifan, inafahamika. Kuna hanaf wa janaf. Hizi hanaf ni kitu kingine na janaf ni kitu kingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala janaf kaitimilia mahala pa wasia katika sura al-Baqara, faman khafa min musin janafan au ithman, faman khafa min musin janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Bimaana man khafa musin mailan ila al-i'tidal, maanake janaf ni kumili mahala pa dhulma au mahala pa maasi, na hanaf ni kumili mahala pa utukufu, mahala pa nini din, mahala pa usalama, na janaf ni kumili pahala pa dhulma. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat al-Baqara aya 182, faman khafa min musin janafan, yule unayemsia ukiwa na hofu naye, yule anahusia yule, kuna mwandishi na kuna yule anayetoa usia. Maana yule anatoa usia anamweleza nani? Yule mwandishi. Sasa yule mwandishi mwenye kuandika ile usia Lazima awe msomi, mtaalamu. Hawezi kuchukua usia mtu mjinga. Anachozungumza yule anaandika na kaipeleka kwamba hiyo ni usia, kausia katia sahihi. Hatari sana. Hapana, yule anayepewa usia lazima awe mtaalamu mwaminifu, la si hivyo ni hatari. Sasa anaambiwa nani? Yule mwenye kuandika usia. Ikiwa yule mwenye kuandika usia akaogopa, ikiwa anaogopa kitu yule anayetoa usia kwamba atamili upande wa dhulma, lazima amkatalie na aandike kitu ambacho kinachokubali sharia. Mfano, akahusia mtu akasema, mimi mali yangu nusu ifanyiwe mambo ya harakati ya nini, harakati za sadakati na kujenga misikiti, madaris nini na mwingine. Ambia huna ruhusa kuchukua nusu, ni kuchukua thuluth. Akaandika ile thuluth. Inafahamika. Na mingineo mengi, mfano tu, lakini alhasil ikiwa kenda upande na haki man khafa min musin janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Hapa kija kubadili na kuiweka sawa, hana dhambi mtu huyu. Na ikiwa hana dhambi atapata nini? Inna Allaha ghafurur rahim. Kwa hiyo wadhalika anna almusi qad yusi biwasiyatin batila, au enda kausia usia batil fi sharia, katika sharia akausia, maana yake usia batil katika sharia hairuhusu. Faala alkatib an yunabbihahu ila khata'i, yule mwandishi inatakiwa, kuna maji hapa inaleta basi ya amrekebisha, amweke sawa. Wala yaktibahu liannahu haram, asijakaandika haya mambo ya makosa, asijakaandika kwa sababu ni haramu hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema faman khafa min musin janafan ila al-ithm, janafan ila al-ithm, hapana. Janafan tu kaiweka janafan, maana yake kitu chochote vile, makosa yoyote, kumili kwenye makosa aina yoyote vile, ikiwa kikubwa au kidogo. Hakusema janafan ila al-ithm au janafan ila kadha au kadha kadha, la, janafan au ithman, janafan au ithman. Na maana hasa kilugha aljanaf ni almail, kumili mahala pa maasi na batil pahala popote vile. Wakadhalik yastamil alquran kalimat alhanif fi ghairi an yaqul ila kadha, vile vile hakusema kumili kwa kitu fulani, lianna maanaha allaghawi huwa almail ila al-i'tidal, ni kumili kwenye mahala pa uadilifu, uadilifu aina yote. Faqawluhu faaqim wajhaka ila ad-din hanifan bimaana mailan ila sairi al-adyan.
Mailan an sair al-adyan, kwa sababu ukisema faqim wajhaka lid-dini hanifan, maanake mail na unaacha dini aina yoyote ile, uingie mahala pa usalama na amani. Inagusa mpaka ibada zetu hizi tunazoabudu na tukakhtalifiana katika ibada. Uwe makini ya kutafuta ibada ile iliyokuwa kaja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tushayazungumza haya na tushatolea ishara, haina haja ya kuripiti tena. Kwa hivyo kila mmoja awe makini, faaqim wajhaka lid-dini hanifan. Na tunajua hanif ni kutilia nguvu kabisa ile dini inayotakiwa. Na hanif hakusema kwamba hanifa ni ila kadha. Kwa hivyo kila mtu tena khiari yake na atafute hiyo dini alikuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana sala alikuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanye uchunguzi hali ya juu ili apate usalama. Na wingi wa watu si hoja, Sheikh. Wingi wa watu si hoja. Hoja, je, wako katika sahihi? Wingi wa watu ukiwa katika sahihi hapana neno, lakini wingi wa watu wanafanya makosa na wakaitolea hoja kwa sababu ni watu wengi wanaifuata hivyo, hapana, hiyo sio hoja. Hoja ni kufuata ukweli mahala popote, kwa sababu unahusika mwenyewe binafsi yako. Hebu mwamshe kidogo. Siku kucha haikutosha usingizi, ndio hivyo nakwambia, ndio nafsi yani. Wajua hapa kuna maabilisi, tahadhari sana hapa. Majini anapeleka jeshi lake hapa kwenye hii darsa, na khilafa nawapuliza namna hivyo mpaka pata usingizi. Basi msaidieni huyo. Mkimwona mtu kakwama mahala na gari yake kuna matope mengi na maji na nini, mtamwachia au mtamsaidia? Na Muislamu wenzenu, ha? Je, ukija ukimwachia itakuwaje? Itakuwa nyie Uislamu inafanya kazi? Mtu atakunja nguo zake na yuko kuingia ndani ya matope ili amuokoe mwenzake. Naam, leo tutaka kuingia inshallah ndani ya fitra. Kuna suala kabla ya fitra, kabla ya kuingia fitra hii kwanza tusha faaqim wajhaka lid-dini hanifan, tushaifahamu au hatujaifahamu? Ha? Kuna suala? Naam.
Kuhusu ili tulomalizia mwisho maandishi wa wasia. Mfano mtu ameacha wasia kwa jamaa zake au ndugu zake, lakini ule wasia una makosa na wale hawakumrekebisha mpaka amefariki, ule wasia bado uko vile vile. Sasa umekuja kuonekana ameshafariki, alafu ule wasia umerekebishwa, alivyoandikwa alivyotoa mwenyewe sivyo. Sasa itakuwaje?
Inarakibishwa baada ya kufa kwake. Ikiwa haikurakibishwa katika uhai wake, inarakibishwa baada ya kufa kwake. Inaweza kurakibishwa ile sheria ile uliyohusia ikiwa ina makosa. Sijui au hujafahamu?
Nishafahamu, lakini nasema Atakayebadilisha wasia atapata dhambi. Sasa
Ndiyo, ikiwa usia kausia ndani ya sharia inaruhusu sharia, atakaibadili atapata dhambi. Lakini ikiwa hii wazi iko wazi ile faman badalahu ba'da ma sami'a fa inma ithmuhu ala alladhina yubadiluna, ikiwa ile usia haina makosa, hapa ndio ukija kubadili kuna dhambi, utapata dhambi. Lakini hii usia ikiwa na makosa kisharia, ukibadili una dhambi.
sio kubadili.
Aha, lazima ubadili. Nishafahamu.
Umefahamika.
Sasa nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Sharia aliyeweka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kaweka sharia. Akija kiumbe mtu yoyote akaibadili ile sharia, ana dhambi? Hana dhambi?
Inakuwa na dhambi.
Ana dhambi. Hii utakubali?
Sasa
Sasa ikija kiumbe kaeka sharia na Mwenyezi Mungu kamwekea, kaeka sharia yake. Sasa kubadili ile sharia ya aliyoweka binadamu ni dhambi au si dhambi?
Si dhambi. Ni dhambi kwa
Maanake ni makosa tuseme, ha? Ni makosa au si makosa?
upande mmoja ni makosa,
Mwenyezi Mungu kubadili sharia ya binadamu ni makosa?
lakini Sheikh nadhani hukunielewa. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema hivi, kama mtu ataacha wasia alafu mtu akatokea mtu akaubadilisha ule wasia, sasa huyu mtu anapata dhambi. Hapa ndio
Ndiyo, akibadili usia ambaye Mwenyezi Mungu karuhusu, akibadili ndio anapata dhambi. Lakini ikiwa usia yenyewe ni batil na makosa ndani yake, taban inaweza ikabadiliwa. Ishafahamika vizuri.
Imefahamika.
Naam.
Kidogo labda ya kufahamu hapa hapo, niwahi kuzungumza, lakini kwa mwanadamu tabia ya kusahau. Mathalan, kuna mtu katika mazingira ya kutafuta, anakuwa yule bwana hana mtoto hata mmoja, watu huko hana ndugu alioishi nao zaidi ya jamaa tu wa karibu, na mawasiliano aliko na ndugu zake ni mbali mno. Sasa akajihisi kwamba yeye ni mtu wa kuondoka, usalama wa kubaki duniani hana. Sasa akatamka kauli yake kwamba mali yangu yote nikifa itolewe sadaka. Sheria inaruhusu hilo?
Haiwezekani, kwa sababu hata ikiwa hana watoto, si ana ndugu.
Yani aliko yeye ni mbali na ndugu, yuko Finland huko mathalan, mawasiliano hana na ndugu zake, sawa. Sasa yeye Mungu Allah kumjalia neema, na sisi kutokana na jamaa zake ameishi nao pale ni watu ndugu zake katika Uislamu, hawana nasaba naye. Sasa yeye akaamua kwa jazba zake au kwa uono wake kwamba mali yangu ikifariki, jamani, ipelekwe
Hana ruhusa hii Sheikh, ruhusa hii hana. Hawezi kuhusia mali yake yote itolewe sadaka hata ikiwa mbali, kwa sababu kuna ndugu zake na kuna mawasiliano. Yeye kafika vipi katika hiyo nchi?
Mazingira ya kutafuta.
Sasa yeye kafika katika nchi kutafuta nini? Sasa mali yake haiwezi kufika kwa ndugu zake, kwa warithi wake.
Inafika, lakini yule mtu mawasiliano na ndugu zake yatumia maisha yake
Shekhe, sisi tusimame mahala iliposimama Qur'an, tusilete hadithi ya alif lela ulela.
Sawa.
Yafahamu, haitufai hadithi alif lela ulela. Alhasil afanye juhudi hapa, tufaqim wajhaka lidini hanifa, na kusimamisha dini ndiyo hiyo maanake. Akifa yeye usia wake iwe ndani ya sharia, sio nje ya sharia. Tena yeye pale akiusia usie kisharia ili apate kuokoka huko anakokwenda. Baada yake yeye tena hana majukumu tena, yeye majukumu ya wale waliopewa usia.
Sasa wale waliopewa usia ndiyo kazi yao kutafuta, kuwatafuta na mawasiliano. Hapo zamani palikuwa na mawasiliano. Watu zamani ilikuwa hakuna simu, hakuna ndege, hakuna nini, na watu wanaishi huku Afrika na wengine wanaishi Omani huku, na mali zao hazipotei mpaka leo. Mpaka leo wanafahamu mali zao hazipotei. Kuna watu wanazihifadhi zile mali na halafu wanapata riziki, lakini akija kitoka mtoto hapa anakwenda kule, unafahamu, wanapata. Mmoja hapo, mmoja ni sisi, kweli si kweli? Si ndio tumepata urithi tulikuwa tunajua lakini tena ulitafutwa hasa, mimi nilitafutwa hapa, e bwana, hii urithi wako.
Hizo nchi za Kiislamu na nchi zingine hakuna Uislamu habari hiyo.
Ndio, hakuna Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu
Hakuna Uislamu. Waislamu ndio hapo.
Na halafu kuna usia, ikiwa hakuna Muislamu na musia hata kafir, na anaweza akaifanya kazi hiyo. Kuna watu wengine makafir lakini wana msimamo, kuna wengine makafir lakini kuna msimamo. Si kweli shehe? Eh? We jaribu hapa hapa tu hapa, kuna Waislamu wengi na kuna Wakristo wengi, lakini utazame wakati mwingine msimamo yule Mkristo anashinda yule Muislamu. Siku nyingine ukienda mahakamani yuko Mkristo, unaweza ukapata haki yako wakati mwingine kuliko yule Muislamu.
Sahihi.
Kweli si kweli jamani? Ha? Anaweza kukusaidia siku nyingine yule Mkristo kuliko yule Muislamu mwenzako. Alhasil tujahdini faaqim wajhaka lidini hanifan. Aya, leo inshallah tutaingia katika fitra. Fitra kitu gani fitra? Kuna suala ya dini hapa bwana, laiti kama kuna watu wasomi, basi hapa nafikiri kwenye dini itamiminika masuala mpaka mtu anashindwa hata kujibu. Kuna masuala mengi hapa ya kuuliza, lakini naona kimya, naona watu sijui ni kwa sababu darsa yetu hawaifahamu au wanaona mimi nikija nikiuliza sitapata majibu, kwa sababu huyu anayesomesha hawezi kujibu hili suala. Inawezekana siku nyingine.
Kiwango cha sisi wasikilizaji na kiwango cha ufundishaji kitu moja tofauti. Sisi ufahamu wetu ni wa chini mno. Wengine kuuliza una aibu, sijui itakuwaje.
Sasa hii aibu ndiyo ukisema aibu, kuna pahala pa aibu, kuna pahala pa aibu ni halal, lakini kuna pahala pengine aibu, ukifanya aibu ni haramu. Ushafahamu? Ukiona pahala pengine ukiona aibu ukiweka mbele, basi utaharibikiwa. Inafahamika vizuri yani. Kuna mambo mengi, masuala mengi hapa kama faaqim wajhaka lidini hanifa. Na mimi nasema nilikuwa nategemea nikifika kwenye aya hii nitakuja pata masuala hapa, ndio nikajiandaa, lakini nikaona naam Sheikh, naam.
Mfano wa swali ambalo labda ulize kwako, kile ulichosema tumekiona kimeondoka.
Ni mengi tu nikitaja. Naam, tafadhali sema.
Naam, katika usia kuna mtu amesema nikifa mzike sehemu fulani, alafu watu nakiruka kutoka kumzika sehemu hiyo hapa masikini.
Asema
Mwenye kuhusia atakapokufa azikwe sehemu fulani, hitaji ile sehemu, lakini watu wakaona uzito katika mazishi kupeleka kule, wakamzika popote, au sivyo?
Naam.
Je, itakubalika usia wake au utakwenda kinyume hapo?
Mfano toa na mazingira toa.
Mfano mtu mimi nasema nizikwe alipozikwa mwanangu,
Alipo
alipozikwa mwanangu
wapi sasa, sehemu gani?
popote bana, kwa mfano Kisutu, Sawa, Ndige.
Ndige.
Alafu akanizika hapa kinyume na usia wangu inakuwaje?
Je, usia huu kisharia haitaleta pingamizi? Mathalan, kausia azikwe mtu Pemba, usafiri wa Pemba itakuwa ni shida sana, na yule maiti inatakiwa asicheleweshe kuzikwa. Shafahamu? Ukitazama, ukifanya mahesabu ya gharama ya usafiri, ukitazama gharama ya muda wa yule maiti, ukitazama usafiri, ukitazama mazingira mengi inatokeza, na hali hapa kuna sehemu pazuri na haina tatizo, usia huu inaweza kaachiliwa mbali. Ama ikiwa hakuna shida yoyote, yeye kausia ni ziko Pemba sehemu fulani na hakuna shida yoyote
Na pesa ipo. Na fedha ipo.
Na pesa zipo na usafiri upo na ile muda ya kuchelewesha yule kuzikwa hakuna, maanake ni mara moja tu, ni kama usafiri, ni kama kupeleka hapa Kisutu. Naam, usia inabidi itekelezwe. Inafahamika vizuri eh? Sasa mazingira, tutazame mazingira na hali. Mathalan, nikupe mfano, hapa kuna Mava hapa karibu yetu na kuna Kisutu, akahusia nizikeni hapa, huwezi kumpeleka Kisutu kwa sababu ni yale yale, au hakuna shida unayepata, shida na raha uko upande wa Kisutu sawa sawa na shida na raha kupeleka hapa. Kwa hivyo inabidi itekelezwe usia wake. Naam.
Mimi kidogo nataka nirudi kwenye Hanifa. Tumeambiwa Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye anastahili sisi tumuige yeye.
Ya?
Nabii Ibrahim tumeambiwa tuige mila zake, tufuate mila zake.
Uige mila ya nani?
Tufuate mila ya Ibrahim, Nabii Ibrahim.
Ndio.
Sababu yeye ni Hanifa. Lakini kihistoria huko nyuma tunaambiwa Nabii Ibrahim alikuwa na tabia ya kuuza masanamu.
Nani anauza masanamu? Nani?
Nabii Ibrahim alikuwa anauza masanamu.
Nani huyo anauza masanamu?
Nabii Ibrahim.
Astaghfirullah. Usiseme hivyo.
Kufahamu kuambiwa.
Nielekezeni.
Astaghfirullah. Qaum zake ndio walikuwa wanauza masanamu, sio yeye. Yeye ndiyo alipiga vita yale masanamu, na yeye ndiye alivunja yale masanamu. Hii ni hadithi refu sana. Kwanza tustaghfirullah. Naam.
Shekhe, tunarudi katika hiyo aya Hanifa faqim wajhaka lidini. Mimi nifahamu kwa mujibu wa maelezo yangu, labda nitakuwa nimeelewa vibaya, naomba uniweke sawa, kwamba imetuagiza sheria jambo lolote kwanza uwe makini unapotaka kulifanya juu ya sheria Mwenyezi Mungu na utaratibu wa Mtume sasa, kwa lolote lile Usije ukafanya kinyume na taratibu. Mimi nimeelewa hivyo mafumu ya hiyo aya, ndivyo au si?
Naam. Sawa.
Naam.
Aha.
Kwa lolote unalofanya, ikiwa msiba, ikiwa harusi, ikiwa sherehe, usivuke mipaka katika utaratibu wa Mungu.
Sawa sawa, ndivyo.
Hivyo hivyo.
Suala tunataka leo huyu unatueleza kama wewe umefahamu, ndivyo tunavyoeleza na ndivyo unayofahamu. Sasa suala yako iko wapi?
Mimi hapo sijawa na swali, isipokuwa ni kwa ile ufahamu wangu ndivyo ilivyo, kwa ukienda sawa basi.
Sawa sawa.
Ingine tu hapa kwa kudokezea, nimepata faida ndugu yetu aliyouliza hiyo kiwango kisheria, mwanadamu akifariki haki yake azikwe, lakini kuna muda maalum, labda ukipita muda huu bila ya kuzika, limit, bila dharura yoyote, unapata dhambi.
Vipi?
Mtu anapofariki, je, kuna muda maalum kama hajazikwa mnapata dhambi? Kuna muda maalum kama saa ngapi hivi au mchana mpaka jioni mpaka mchana, mtu hamjamzika mtapata dhambi, au anaweza akacheleweshwa mpaka?
Hakuna muda, hakuna muda. Mtu akifa ikishahakikishwa, maanake kufa kwa mtu mpaka upate uhakika, isharati zote pale ifanywe uchunguzi kama huyu kafa. Sio mtu kazimia mkakimbilia kwenda kuzika. Na watu wangapi walitolewa ndani ya kabri? Wangapi? Kwa hivyo ishapatikana uhakika, sio mtu anakwenda kutazama kifo kile, mtu mjinga mjinga asiyeelewa asiyejua. Unafahamu? Kwanza lazima athibitishe mtaalamu. Na hivi sasa bwana, alhamdulillah, mambo yamezidi kuwa mazuri. Akifa mtu anamleta daktari anayehusika na mambo hayo, ahakikishe kama huyu kafa. Na ikiwa hakuna daktari, wako watu unafahamu, lazima waitane na kila mmoja atoe fikira yake na mawazo yake, na wasikimbilie kwenda kuzika haraka, unafahamu, mpaka wahakikishe kama huyu mtu kafa. Na bila shaka yote inajulikana, inafahamika kama huyu kafa. Sasa muda ya kusema sisi bwana tusubiri mpaka waje watoka Waarabuni ndiyo tuzike, hii ni katika budaa, haifai kabisa hili swala. Ikiwa mtu anatoka huko Waarabuni, sisi tungojee hapa, kafa tangu jana, siku mzima tunangojea, au tunakwenda kumpeleka kwenye barafu ili angojea watu wanatoka Arabuni, anatoka wapi, uende wakazika. Hii haifai, haifai kabisa hili swala.
Sababu
Ama ikiwa muda mfupi sana kama nusu saa, saa, usema ndege kafa asubuhi hapa, mambo ya kushughulikiwa kuna fahamu ataka kuzika mchana, lakini sasa tungojee watu wake, tungojee mpaka saa 7, muda mfupi, hapana neno. Lakini haiko siku mzima kungojea hiyo, kusema kweli,
Wakahifadhiwa.
au waende wakamhifadhi kwenye barafu, jambo hili halifai kabisa.
Kwa sababu Sheikh amesema hivyo, ndicho ulichosema, faakim wajhaka lidini, maanake hatuko katika mazingatio ya dini, mambo yetu tunajifanyia kutokana na hawa. Mtu anafariki alfajiri mathalan saa 12 au saa 1, lakini anakwambia bwana, huyu kafa mapema, ndugu zake hapa, mimi nishasema mazishi kesho. Sababu nini? Yeye mwenyewe kwanza
Sheikh, ndio hiyo ndio inayokatazwa.
Sisi katika darsa hatutaki hadithi alif lela ulela na mambo yamejitokeza, mtu aulize swala, tusipoteze time. Tushasema kama hii kitu hakifai. Kuna swala nyingine? Naam, tafadhali.
Shekhe, ikitokea mzazi labda ameandika wosia, hii mali yangu wajukuu, ameandika wajukuu na watoto, nikifa warithi, ila isiuzwe, wao urithi wao, aidha kama ni nyumba ipangishwe, wajukuu wasome. Sasa ikitokea amefariki na wajukuu au watoto wameiuza, je, pale kisheria?
Naam, Sheikh Rashid anasema nini?
Nasema mtu mwenye watoto wake na wajukuu zake na ana mali yake kama nyumba kwa mfano, akatoa wasia, nikija nikifa nyumba hii ikodishwe, isirisiwe, watoto wajukuu zangu wasomeshwe katika nyumba hii, kipato cha nyumba hii, lakini isirisiwe. Ndio au irisiwe?
Irithiwe, lakini pia Na wajukuu wawemo, na baadhi zile pesa zikipatikana wale wajukuu wasomeshwe.
wajukuu wawemo. Sasa isharisiwa, ndio sasa.
Kuna sehemu zingine zipo wazi na kwamba zimekodishwa.
Sasa kuna baadhi ya mali yake itakodishwa, wasomeshwe wajukuu zake, na baadhi ya mali yake warithi watoto wake pamoja na wajukuu nao warithishwe.
Ama kurithi mtu asiyostahili kurithi hana haki hiyo. Kuingia mirathi hana haki. Mirathi ni kitu fardhi aliteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, binadamu hawezi akaingia. Huwezi ukamchukua mtu hastahiki mirathi ukamuingiza kwenye mirathi, huna haki hiyo. Lakini ukitaka apate kitu, basi muhusie ndani ya thuluth, ndani ya thuluth. Mali gaiwe sehemu tatu, sehemu moja iende kwa mirathi, usiingie. Na thuluth moja, sehemu moja wanaita nini? Thuluth, thuluth nini kwa Kiswahili? Sehemu moja katika tatu, au sio? Ile sehemu moja katika tatu unayo ruhusa we wa kumuhusia, ikiwa ni mjukuu wako, ikiwa mtu wa nje, ikiwa nani, ikiwa anatasadaq kujenga madaris au msikiti au nini, hiyo unaweza kuhusia ndani ya thuluth, isizidi kwenye thuluth. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wathuluthu kathir, hiyo thuluth bado ni nyingi, lakini wewe uko ndani ya thuluth unaweza ukahusia, ikiwa nataka wasomeshwa wajukuu zako, ikiwa nataka hata mtu wa mbali na nini, unaweza kufanya hivyo. Lakini kusema tu ukaanza we ukarithisha watu, sasa aya ya Qur'ani inakuja kufanya kazi gani? Ikiwa wewe unataka kuingilia Qur'an, huna ruhusa ya kufuta aya ya mirathi.
Umeelewa Sheikh? Au bado?
Kwamba isiuzwe. Ikitokea sasa wameuza, dhambi unapata.
Sasa nakwambia, anapokufa mtu kinachofuata ni mirathi. Kuzuia mali isirisiwe, sheria haikubali.
Au kumwingiza mtu hastahiki mirathi.
Sawa.
Sasa hapa kati ya watoto na wale wajukuu, ni haki watoto au wote? Anaweka andika wajukuu na watoto.
Mtu ikiwa kafa, unafahamu, kaacha watoto, kaacha watoto. Ikiwa yule mtoto mmoja kafa kabla ya babake, wajukuu hawapati kitu, Sheikh, ushafahamu? Na ikiwa yule bwana, yule mtoto kafa kabla ya kufa babake, Maanake yule mtoto kuna namna mbili. Kuna kafa yule mtoto baada ya kufa babake. Kafa nani kwanza?
Baba kwanza.
Kafa baba, halafu akafa mtoto, haikuwahi kurithiwa. Wajukuu wanapata sehemu ya baba yao, lakini akifa yule mtoto kabla ya kufa baba, wale wajukuu hawapati tena kitu, ikiwa kuna wanaume wako, wanaume
Sawa. Mtoto.
watoto wanaume. Ikiwa wanaume hakuna, wako wanawake tu. Unafahamu, hii ni masala refu, ni darsa kamili ya mirathi hii.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo, ishafahamika vizuri. Sasa yeye hana ruhusa ya kumungiza mtu katika mirathi. Hana ruhusa huyu katika usia kumungiza mtu yoyote ambaye hastahiki mirathi, hawezi kumungiza, hana uwezo huo, lakini ana uwezo ya kumpa wasia ndani ya thuluth. Sijui inafahamika.
Sawa, lakini kinyume cha wanaorithi. Kinyume cha wanaorithi.
Kinyume
Ile one third, ile thuluth. Asiusie kwenda kwa wale wanaorithi.
Ile thuluth ile taban hawezi kuhusia ndani ya la wasiyata liwarith. Yule mrithi huwezi kumpa usia. Usia ambaye hapati yeye mirathi ndio anapata usia. Inafahamika vizuri inshallah. Wa alaikum salam.
Kama hapo katika kadhia ya mwisho, mfano baba alikuwa na watoto wake, watoto na wajukuu, lakini yule baba akawazika watoto wake wote, akawa anawalea wajukuu. Sasa je, wajukuu pia watakuwa na haki, akawa na watoto wanne, akawa anawalea wajukuu?
Hana watoto wana wajukuu, wanarithi wajukuu.
Watoto wote akawazika.
Wajukuu wanarithi taban, wanasimama msimamo wa wazee wao, na vile vile itakuwa mwanamume atarithi sehemu mbili, mwanamke sehemu moja, vile vile.
Sasa shekhe, tumwekee sawa zaidi. Kama kaacha mtoto mmoja mwanamume ana wajukuu 20, wajukuu 20 na mtoto wake mmoja mwanamume ndio kaka, sawa? Lakini wajukuu hapa chochote, kwa mwanamume yote ile mali yote mtoto mwanamume. Umeona vizuri? Sio kwamba iko Aisha.
Naam, iko nafasi ya kuingia fitra? Hamna. Basi inshallah hii din ni muhimu sana. Faqim wajhaka lidini hanifa. Labda pengine leo inshallah tufunge darsa yetu hii, pengine huenda kawa na masuala kabla ya kuingia ndani ya fitra. Fitra ni muhimu kujua vile vile. Naam. Naam, wa alaykum salam.
Naambia shekhe, ulitegemea masuala mengi kwenye yani sasa
Kwenye dini.
kwenye Hanifa.
Kwenye dini.
Sasa umetuacha hewani, tunaingia kesho pia tunaingia somo la kitabu, bado hatujapata faida ile ambayo ulikuwa umeiandaa.
Nilipata faida ilikuwa inaenda.
Unasema kuna
Sasa wiki nzima fanya kazi gani?
Wasikia Sheikh Abdullah, mtu anajiandaa, hajiandaa hewani, ajiandaa kwenye vita, au sio? Sasa vita hakuna, pana usalama alhamdulillah, au sio? Sasa atapigana na nani sasa? Hadi haitakuwa tena Ikiwa mtu yeyote anayekuja kazi yake kumpiga kwa sababu kajiandaa, haijatokea vita, nipige watu, hiyo
Kwa sababu
Ni sahihi, ni sahihi, lakini iko kwamba nimejiandaa, hakuna vita, nikazionyesha sasa silaha kwamba msije mkaja tena mara ya pili, mkija mjue niko hivi.
Hiyo mimi naona
Kwa sababu ulitueleza kwamba mimi nilivyotarajia maswali, kuna kitu ambacho ni ahamu zaidi, yani kina faida zaidi, walau ungetupa kama alivyosema Sheikh Sheikh Ramadhani, walau kwa mfano, jamani, nilitegemea muulize hivi, lakini kwa kuwa hamjauliza, yawezekana hamjafahamu.
Sikiliza shekhe, wajua elimu na hawa ni kitu tofauti, sijui unafahamu. Wewe unaweza kuniuliza mimi suala halafu nikakujibu kielimu, itakuwa mimi nikishikwa sitakuwa na makosa, lakini mimi nikianza tu kukwambia wewe bwana, mambo unayofanya si sahihi, nitakuwa na makosa. Sasa mimi naiogopa ile kosa, mimi nataka niulizwe nijibu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ushafahamu?
Shekhe, nipo kwenye hii aqim wajhaka lid-din. Dini imeambusha kamilika tayari, lakini sasa sababu gani iliyofanya mpaka ikawa leo mpaka leo, yani kwa bado hatufahamiani Waislamu ile dini yenyewe maana yake, kwa nini ikawa imefichwa ikawa kama kila mmoja hajui maana yake ipokezana?
Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al-islama dina. Je, Allah subhanahu wa ta'ala, ilishuka aya hii, ilishuka mtume yuko haya washaondoka? Hii ndio pahala pa kuuliza. Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema maulama wengine wanasema hii ndiyo aya mwisho kabisa kushuka, haikushuka tena aya nyingine baada ya hii. Unafahamu? Alyawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mpaka wakati ule mtume yuko hai akaifikisha ujumbe huo na akawafundisha watu dini barabara kabisa. Masahaba walipokea dini safi kabisa mbichi kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa nani alikuja kuchafua mpaka wakakhtilifiana maulama, huyu anakunja mkono, huyu anaachia mkono, huyu amin, huyu kunut, huyu mwingine wawe nini na nini. Yanatoka wapi hayo? Watu mashekhe watakwambia swala hii, hii ruhusa inaruhusiwa, hii hivi, hii hapana neno, ikhtilafu ulama rahma na hivi, watakwambia neno kama, utasikia maneno kama haya. Lakini maneno kama haya shekhe, haiwezekani kabisa. Mimi nakataa. Dini ni moja tu, sala ni aina moja tu, hakuna sala mbili tatu nne. Udhu ni moja tu, hakuna udhu ambaye anayesema ni niache kiungo kimoja kwa sababu amekhtalifiana ulama, hakuna hii. Unafahamu? Sasa inatakiwa sisi tuungane na tutafute dini, maana sala dini au si dini?
Dini.
Na ndiyo muhimu. Sasa sala sisi tunakhtalifiana ikhtilafu nyingi ndani ya sala, tutafute sala ipi alikuwa kisali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii mada siwezi mie kuieleza hapa kwa Kwa sababu itakuwa fitna. Lakini nampa kila mmoja awe na uhuru na kutafuta sala ipi aliyokuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Piga fikra na mawazo, na kama anavyohangaika kutafuta maendeleo na chakula, pia atafute maendeleo katika kuitafuta sala ipi hasa aliyokuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shafahamika vizuri, kwa sababu sala ndiyo ni sala ni rukn ya pili baada ya shahada. Shahada ni kitu rahisi kutamka. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, shahada ashhadu an la ilaha illa Allah haitoshi peke yake, wa anna Muhammadan Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak, kalafu wa wada'na an khalafu ya pili wa rafa'na laka dhikrak. Rafa'na laka dhikrak ni umtaje katika shahada na umtaje katika adhana na umtaje kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikrak. Shafahamika? Ni rukni ya pili, nguzo ya pili. Kwa hivyo ni muhimu sana shahada ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ashhadu an la ilaha illa Allah, umjue Allah na sifa yake inavyotakiwa, naye ni dini. Faqim wajhaka lid-dini hanifan, umjue Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Usije ukamsifu Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya binadamu ukafikiri ndio utaokoka. Huwezi kuokoka Sheikh. Na usimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa hastahili Mtume kusifiwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa yake na Mtume ana sifa yake. Kwa hivyo huwezi kumsifu Mtume sifa ya Allah, sijui inafahamika. Wala huwezi kumsifu alim aina yoyote vile katika maulama wakubwa ukamsifu sifa ya Mtume. Jambo hili haliwezekani. Inafahamika? Kwa hivyo tuwe makini, sisi tuwe makini, kwa sababu ukitafuta sala ipi alikuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maslaha ya nani?
Mwenye kutafuta.
Maana yake siku utakayokufa utakufa peke yako, utakavyohesabiwa utahesabiwa peke yako. Yote mambo, ikiwa kheri yako peke yako, ikiwa shari yako peke yako. Naam.
Mtume alipoondoka amesema anakamilisha dini kila kitu. Na moja katika nguzo ya dini ni sala. Sala zina utaratibu wa kuweka udhu. Je, kuna haki ya kiungo kingine kukiacha kutia udhu?
Haiwezekani, huna udhu itakuwa
Sasa kuna mtu anakuja amevaa socks, haoshi miguu, afanye je, ni sahihi ile?
ile. Shekhe, mimi hapa siwezi kutajia masail ambayo ya maulama walikhtilifiana na madhhabi nyingine, sijui unanifahamu. Sheikh Salmi alitaja katika Al-Johar, anasema Anasema la hawla wala quwwata illa billah. Waqad rawa al-masha ala al-jabair Rabi'una an Muslim an Jabir. وقد روى المسح على الجبائر ربيعنا عن مسلم عن جابر، ولم ير المسح على الخفين، ولم يثبت ذاك عن الأمين. فجابر قد سأل الصحابة وكلهم بالنفي قد أجاب. Hii ndio msimamo wa maibadhi. Ama msimamo ya watu wengine mie siingii. Riwaya zao na hadithi walizozipata haikuthibiti kwa maibadhi. Na kwa ufupi anasema waqad rawa almasha ala aljabai, mash kwa mtu mwenye kichacha, sijui kichacha ile kavunjika mtu nia pia, ukifika sehemu ya udhu, wengine wanatayamam, wengine almash inafika hapa juu almash, sio unarefya maji ukaleta madhara.
POP.
Rabi'una an Muslim an Jabir, Imam Rabi' kapokea hadithi hii kwa Jabir. وقد روى المسحان الجبابر ربيعنا عن مسلم عن جابر ولم يرى المسح على الخفين. الإمام جابر hakupata hadithi ya kuwa almash juu ya soksi au juu ya khuf au nini, hii haikuthibiti. Lakini haikuthibiti kwa nani? Kwa Imam Jabir bin Zaid. Na Jabir bin Zaid kasoma kwa masahaba 70 wote kaifuta ilmu yao isipokuwa huyu al-Bahr nani? Abdullah ibn Abbas, huyu ndugu yake Mtume na kalelewa na Mtume na kapata ilmu nyingi, anaitwa Hibru Umma, bahari wa ilmu. Imam Jabir mpaka kwa Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasoma na kaimaliza ilmu yake. Lakini riwaya hii hakuipata, hii riwaya ya kupaka juu ya soksi au juu ya ile. Asema walam yasih dhaka an al-amin. Fajabir qad sa'ala as-sahaba, Imam Jabir kauliza masahaba wote waliosoma kwao, fakulluhum bin-nafi qad ajaba, wote walimkanushia, asema hakuna hii. Kwa hivyo kwetu hakuna ruksa hii ya kupaka juu ya soksi au juu ya. Ama riwaya ya madhahibi nyingine na maulama wengine, mimi siwezi kuingia, elimu yangu ni ndogo sana, kushafahamu, na nawaheshimu na nawapa heshima yao, na ikhtilafu hiyo ndiyo nakwambieni, yatafuteni nina inasihi hii au haikusihi. Na kuondoa mashkeli hiyo, usalama wako ni kutokuifanya. Ukiniuliza mimi nitakwambia hili suala usije lifanya. Vua soksi yako, vua hufi yako, na utawadha udhu iliyo kamil, ndiyo usalama. Usije ukaleta taasub ukasema hiyo ni madhhabi ya ibadhi hiyo. Hakuna uibadhi katika Uislamu shekhe, hakuna mambo ya ibadhi wala mambo ya Shafi'i wala nini. Uislamu ni moja, juzun la yatajazza.
Uislamu ni moja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta hadithi iliyo ni sahihi, watu wote watumie, ikiwa Ibadhi, ikiwa Shafi'i, ikiwa Maliki, ikiwa Hanbali, ikiwa nani, hapana kuirudisha kwa sababu kaipokea Ibadhi. We sijui utakwenda kuzungumza nini ukiulizwa siku ya Kiyama. Ishafahamika vizuri eh?
Tunamaliza.
Hapa kwanza hii suala umeifahamu au ufahamu?
Japo nishafahamu, lakini sasa nina nyongeza hapo. Nina nyongeza. Je, kusali na viatu ni sahihi?
Inapotakiwa, inapotokea dharura ya kusali kwa viatu, naam, mazal viatu ili ikiwa ni sahihi, ni tahir, na kuna dharura ya kusali na viatu, hakuna shaka kwamba, lakini sasa utatafuta ruhusa hii uje na viatu hapa msikitini, hatukukubali Sheikh. Kuna sehemu yake viatu ya kusali kwa viatu, kuna dharura zake, unafahamu, na inabidi ikishakuwa sinaisi ile viatu, naam, na ile viatu ambayo ina masharti vile vile, ile viatu naye vile vile iwe viatu maanake laini, unafahamu
Vidole viweze kukunja.
Na hii ikitokea dharura na viatu vyenyewe si naksi na dharura ipo, lakini sio hapo utuingizie viatu hapa msikitini, halafu kwa dharura hiyo utakaichukua utulete hapa, tutakupiga mkwaju tu utatoka huko uje na viatu vyako. Ishafahamika vizuri ya? Naam.
Moja kidogo hapa hapa, kwa kuwa sisi dini yetu Allah tabaraka wa taala katuelekea vitu viwili, amri ya Allah na sunna ya Mtume. Na katika nasaha za darsa zilizopita, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka duniani hajaacha madhhabi, hili maalum linafahamika. Sasa sisi tujifunze swala kwa namna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa mashehe zetu walio ambao wao wamepokea hadithi wao wenyewe kwa wenyewe, mathalan zile hadithi wamezielewa tofauti. Sasa sisi upande wetu mathalan nimesema neno kwa mfano, kama sisi baadhi jambo hili ninasema hapana, naye ukienda kwa upande mwingine kwa Shafi atakwambia hivi, ukienda kwa Hanbali atakwambia hivi. Na siku moja niliwahi kuuliza mimi, je, ikiwa mimi sijiweki katika madhehebu ya aina yoyote, naangalia aya na hadithi, vipi? Ukasema hapana.
Shekhe, ukiangalia aya na hadithi huwezi kujua bila kupitia kwa hao maulama mashekhe.
Hawa mashekhe katika
Sasa hawa mashekhe kuna fahamu ndio wanaijua Qur'ani na sunna ya Mtume. Huwezi kwa dharau, huwezi kwa kusema mimi sichukui kwao, huwezi kusema hivi. Ukisema maneno kama haya inakuwa wale mashekhe unawadharau wewe. Kwanza wewe hiyo sala ulipataje bila kupita kwa mashekhe? Wewe unasomeshwa Qur'an na mashekhe, au sio Sheikh Ramadhan? Umesomeshwa vitabu na mashekhe mpaka ukajua sala na mashekhe. Leo usimdharau shekhe yoyote kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Lakini sasa wewe pia Mwenyezi Mungu kakupa akili. Hao mashekhe uwe nao kila aina shekhe, uwe shekhe wako mibadhi, shekhe wako sunni, shekhe wako wote hawa usiwabaguze hawa wote hawa mashekhe wetu. Sasa mambo itakwenda kidogo kidogo, utakaa na shekhe Ibadhi atakueleza, utakaa na mashekhe wa sunni na hao mashekhe wa Ibadhi wa sunni washakosea huko, hawakai pahali pamoja, unafahamu, washakosea hili kosa. Lakini sasa mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hili kosa tusende nayo hiyo ya kubaguzana, kila mmoja anamtenga mwenzake, wakae pahali pamoja, wasome pahali pamoja, unafahamu, na wakae hasa ushahidi. Wewe unakunja mkono, wewe huyu hakunji mkono, wakae kwa nidhamu na kwa heshima na adabu, unafahamu, wafatilize hili suala, wallahi utaijua Sheikh.
Na itaondoka hii mishkil, ishafahamika vizuri, na mingineo mengi sana ambayo inaileta ikhtilafu kati ya sisi na ndugu zetu. Wakikaa pahali pamoja wanaweza wakaijua wakaifahamu vizuri. Lakini sasa tatizo ni hilo tuliyokuwa naye, maradhi makubwa tulionayo, hawataki kukaa pahali pamoja. Wengine huko usione hivi maulama sasa hivi wakubwa, alhamdulillah, mimi naona maulama kwa jinsi wanavyokuwa, lakini haijanea duniani, lakini alhamdulillah ile fitna ya zamani inaanza kupungua, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, hataki ipungue, tunataka iondoke moja kwa moja, iondoke moja kwa moja. Ibadhi huwezi kuiondoa, maana yake itakuwa ni jina tu, kama wewe Abdallah basi na huyu anaitwa Salim na huyu Muhammad, tuifanye kama hivi, lakini mashirikiano tunakuwa ni kitu kimoja. Nafahamika vizuri. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahmna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رواك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.